Hello my people, welcome to today episode. Make sure una subscribe kwa hii channel, una comment na kulike kwa hii video. Asante sana. Today episode ni moto sana. Tunamwona Jojo alimchukua Ian akakuja na yeye kwa room, kumbe anataka aongea na babake. Ian didn't see that coming until akapewa simu kuongea na babake. Eddie, that was Ian first word. Eddie kwanza alishtuka, that's my son. Ian aliambia babake amemumisi sana na mbona hajawahi call huu muda wote. Eddie alimwambia, my son, I am coming home and I am coming tomorrow. Wow, Ian alikuwa very happy sana. Alafu Jojo ni fala bana. Enyewe kutetea Jojo ni ngumu. Aliambia Ian, skiza, si unajua our dad is coming, so stay away from Mark, he is trying to ruin our life. Ian akamwambia, ah, Uncle Mark si mtu mbaya. Jojo akamwambia, skiza, kama unapenda Uncle Mark then upendi our dad. Ian akamwambia, I love dad na napenda Uncle Mark. Punde si punde, Neema akaingia akauliza kuna nini? Jojo akamwambia he just talked to his father, so ako happy. Ian akauliza mamake, ni kweli anataka kuonana na Uncle Mark? Neema didn't see the coming. Kate na Mark walikuwa na conversation huku Kate anauliza, now that's Eddie anakuja, what are you planning? Mark akamwambia, what I know, Neema haezi chukuliwa from kwangu by force. Kisha Kate akamwambia about my dad, nashuku kuna danger, but Mark alimwambia usijali, even if it means to take you away from here I will. Kate alimdokezea akamwambia hata kesho anaenda kukutana na Uncle Larry. Kumbe Eddie ameamua kuuza ile hoteli. Ashaitana mtu wa kununua bila kuambia Karen. Karen alikuja akauliza kama huyo ndio mnunuzi. Eddie akamwambia sikiza msichana, zoea kutoingilia shughuli zangu sawa. Karen akamwambia please Eddie, mbona umechange? I have admitted my mistake, mbona hunielewi? Eddie akamwambia we tofauti ulimi ingine, but for me sahau. Karen akamwambia please don't leave me. Eddie alimwambia kwanza I am feeling a case, ndio ukiwahi jaribu kuingilia life yangu tena you will pay for everything. Usinishike ng'ombe. Eddie ashaamua sasa wa Karen utaambia watu nini bana? Karen akaona kama hii ndio maisha manze. I can't fathom na kuna swimming pool hapo. Karen akajirusha kwa swimming pool. Eddie kuona hivyo alikuja mbio wakasaidia na jamaa wa pool. Alikuwa amekunywa maji mbaya mbovu. But hii yote ni mchezo ya tauni bwana. Kumbe Eddie akaelewa atamwambia ndio sasa umeharibu, unataka kukufia mikononi yangu, ni sawa kukuona tena bana. Part of the story, tufike ushago kwa Sharon. Dani alikuja akapata Val akiprepare dawa za mamake, lakini Dan akamuuliza hizi dawa ni zile strong, which means Val akamwambia mam, soon ataanza kukumbuka kila kitu na huku kitaumana. Sasa baba na mtoto walikaa chini wakaona venye huyu mama yao afai kurudi normal any day. Juu wanajua Sharon akipona huku hawatakuwa na amani. Wakaamua kuchange dawa badala ya kunipea zenye yafaa wampe. Maskini wa Mungu Sharon akapewa ball gums za PK. Sharon juu anataka kupona haraka haraka akaona aweze kumeza 4 times 2 badala ya 1 times 2 na hana habari ni PK. Anameza si dawa yafaa awe anameza. Sharon anafurahi venye very soon atakuwa anakumbuka kila kitu. Maskini wa Mungu Sharon hadi ashaanza kusema very soon wanafanya wedding.
Sharon alimcall Neema akamwambia aweke loudspeaker, ako na good news. Akaambia watu, mnaonaje mimi na Dan tunaoana tena na tunafanyia kwa farm, unaonaje? Neema akamwambia haina shida, ni idea poa sana na akaambia Neema hataki watu wengi sana, wachache sana, na akaambia Neema huyu msichana wako pia asipochange asikanyage mguu kwa wedding yangu. Huyu ni Jojo anaambiwa.
Alafu Jojo kako na ufala, kakiambiwa kitu ikabo, kanaamka kanaacha chakula. Mimi niache chakula? Ha, nijikute bana. Neema alimcall Richard akamwambia leo kuna wedding hapa kwa farm, so wewe na Odije are well welcome. Eddie alimcall Jojo akamuuliza kama ako around. Jojo akamwambia anaenda kubuy dress ya graduation ya best yake. Eddie akamwambia guess what, niko Nairobi hapa Westland. Jojo kusikia hivyo aliharakisha kutoka mbio sana. It's been months since akutane na babake na Eddie. Can't wait kukutana na Jojo, lakini kidogo hivi Eddie akiwa anamngoja Jojo, na ndio ujue timing, shetani huwa maridadi. Wa ama acha tukutane kesho tu. Saa hii niwape enough updates, make sure una subscribe kwa hii channel.